Ndugu mwenyekiti, awali ya yote na mimi nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tukaweza kukutana hapa kwa siku tatu na leo tukaweza kuwa pamoja katika kuhitimisha shughuli yetu hii ya siku tatu. Aidha, nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuzaa wazo hili zuri la kuitishwa mkutano huu na kulitekeleza kwa vitendo. Nampongeza pia kwa dhamira yake ya kuhakikisha Zanzibar tunaendelea kuishi kwa amani, utulivu, umoja na maelewano katika jamii bila kujali tofauti ya kiitikadi za kisiasa ziliyopo miongoni mwetu. Nimpongeze pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada yetu, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kama hizi anazozifanya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti na ndugu washiriki, nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa hotuba yake nzuri ambayo imepongezwa na viongozi na washiriki wengi wakati wanatoa maoni yao katika kuchangia mada ya kwanza na naamini mada nyingine mbalimbali. Ndugu mwenyekiti na ndugu washiriki, siku ya kwanza ya mkutano huu nilikuwepo wakati wa ufunguzi na nikasikiliza mada ya kwanza. Nawapongeza waandaaji wa mkutano huu kwa wazo lao la kuomba viongozi wakae na kusikiliza mada ya kwanza ambayo ndio ilikuwa inatengeneza misingi wa majadiliano katika mkutano huu. Ulikuwa uamuzi wa hekima sana. Nimeshuhudia majadiliano yalienda vizuri sana katika siku ile, na nimepata kusikia maoni ya mapendekezo ya mtoa na mchambua mada dada yetu Mheshimiwa Balozi Amina Salim Ali, pia na washiriki waliopata fursa ya kutoa maoni yao, ambayo maoni yote hayo yalilenga katika kujenga Zanzibar mpya. Ndugu mwenyekiti na washiriki wa mkutano, natumia fursa hii pia kuwapongeza walioandaa mkutano huu ambao ni Ofisi ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais na Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa kwa kuandaa vyema mkutano huu ambao kwa kweli umeandaliwa kwa viwango vikubwa vya ubora na naamini umefana sana. Nampongeza pia mwenyekiti wa mkutano huu Dr. Aliuki kwa umahiri wake mkubwa katika kuendesha mkutano huu. Amesimamia mkutano huu kwa umakini mkubwa kwa kumpa nafasi ya kutoa maoni kila mshiriki aliyetaka kufanya hivyo. Pia alieleza na kusimamia vyema miongozo ya uendeshaji mkutano huu ambayo yameweka msingi wa kuwa mkutano uliofanyika kwa ufanisi mkubwa. Ndugu mwenyekiti na ndugu washiriki, katika mkutano huu mada nne ziliwasilishwa na kutoa mwongozo kwa mjadala uliofanywa na washiriki. Namshukuru Mheshimiwa kwanza mwenyekiti, lakini na pia Mheshimiwa Hamza ameeleza yale yaliyojiri na mada zilizotolewa, sina haja ya kuzirudia.
Rudia. Ndugu mwenyekiti wa mkutano na ndugu washiriki, ndani ya siku tatu za mkutano huu mlipata fursa ya kuzungumza na kujadili mambo mengi kwa kina, ufasaha na kwa weledi wa hali ya juu. Kwa upande wangu hivi, sina haja ya kurejea wala kuleta jipya, maana mjadala umeisha na sasa kilichobaki ni tafakuri na kutekeleza yale tuliyokubaliana. Na yote hayo ni kwa ajili ya kujenga Zanzibar mpya. Hivyo napenda nieleze machache tu katika yale ninayoyaona na ambayo pengine yatasaidia katika tafakuri hizo ambazo na pengine katika utekelezaji na pia katika kuwakumbusha yale ambayo tumekubaliana hapa na malengo yake. La kwanza ni nafasi ya historia ya Zanzibar katika mfumo wa siasa zetu. Zanzibar licha ya udogo wake, lakini imekuwa na historia kubwa hasa katika eneo la ustaarabu, biashara na utawala. Na kwa msingi huu siasa za vyama vingi tokea enzi zile zilizokuwa zikiitwa zama za siasa, na baada ya kurejeshwa tena kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 92, zimekuwa tu kama ni viungo katika historia yetu ya Zanzibar. Mwandishi wa vitabu mahiri Bwana Tim Marshall ameandika katika kitabu chake cha Prisoners of Geography jinsi mataifa yalivyoingia katika vita vikubwa na maafa ya mauaji kwa sababu ya kufungwa na historia zao zinazopotoshwa na jiografia pasipo na haja wala sababu ya msingi. Hata na sisi tukiangalia historia yetu inayo mengi ya kutufunza ili tusonge mbele badala ya kubaki tulipo. Mfano mzuri tunaweza kuupata katika historia yetu ya karibuni. Nadhani wala hatuna haja ya kurudia nyuma sana. Tukichukua historia yetu ya karibuni, basi inatupa mafunzo mengi na muhimu. Maneno yamekuwa mazito kidogo, ni yasukumie. Mfano mzuri tunaweza kuupata katika historia yetu ya karibuni. Mara baada ya mapinduzi, tulianzisha mifumo ya kisera, kisheria na kiutawala ambayo ilisimamiwa kwa nguvu zote. Iliaminiwa na kutukuzwa kama sehemu ya mageuzi ya mapinduzi yetu. Kuikosoa mfumo hiyo sio tu ilikuwa kukosa uzalendo, bali pia ilikuwa kosa la jinai lililoweza kuchukua hata adhabu ya kifo. Leo hii tunapozungumza, sio tu kwamba mifumo hiyo haipo, lakini tunaizungumza baadhi ya wakati kama hekaya za kujifurahisha. Wakati ule tukiitukuza, lakini muda bwana umefikisha pahala sisi wenyewe sio tu kwamba tumeiondoa, lakini hata tukiizungumza tunaona kama ni vitu kama hatuamini kama kweli vilitokea, lakini vilitokea kweli, tuliviishi na tukavitukuza kweli kweli. Mifumo hiyo haipo kwa sababu tumeona haitufai. Kwa mfano, tulikuwa na mahakama za wananchi ambazo zilidumu kwa miaka zaidi ya 15, lakini leo hii hatuwezi hata kufikiri kuijaribu mifumo ile, seuze kuitumia. Baraza la Mapinduzi lilikuwa ndiyo serikali, ndiyo baraza la kutunga sheria na ndiyo mahakama ya juu. Leo hii vijana wetu hata ukiwaeleza hawakuamini kwamba tulikuwa na mfumo huo. Tulikuwa na maduka ya ukoo ambapo hata nguo zilitoka kwa mgao wa kaya. Serikali ndio iliyodhibiti biashara zote kuanzia kuuza dhahabu, fedha, magari, hata baiskeli. Yote haya tuliyabadilisha bila kusimamiwa na mtu yeyote wala taifa lolote. Tulibadilisha kwa sababu hayaendani na wakati, hayaendani na maslahi yetu. Yapo ambayo sheria zake mpaka leo hatujazifuta, kama lile la sheria ya kulinda utamaduni namba 1 ya mwaka 73, ambayo inaweka aina ya mavazi yanayokubalika na mavazi yasiyokubalika, na ambapo ni kosa la jinai, na naomba niwakumbushe sheria haijafutwa. Ni kosa la jinai kuvaa mavazi yasiyokubalika. Hata hivyo, sheria hiyo leo imeachwa kwa sababu imepitwa na wakati. Imekosa nguvu si kwa sababu ya kufutwa na chombo cha kutunga sheria, bali kwa sababu tu ya wakati. Kilicho dhahiri ni kwamba nchi yetu ni sehemu ya dunia ambayo imekuwa ikishuhudia mabadiliko katika nyanja mbalimbali, kiuchumi, kisiasa na kijamii, na zaidi katika teknolojia. Mabadiliko haya hayawezi kuepukika. Mabadiliko haya kwa namna moja ama nyingine ndiyo yanayoakisi siasa za ulimwengu leo hii na hata hapa kwetu. Siasa ya dunia ya sasa ni ubunifu. Siasa ya sasa ya dunia ni ufanisi, na siasa ya sasa ya dunia ni ushindani. Ukishindwa katika hayo utakuwa msindikizaji tu. Hivyo ni vyema tukubaliane historia ibaki kuwa mwalimu, lakini sio gereza la kutuzuia tusiende mbele. Jambo la pili ni kujiuliza sababu na umuhimu wa mageuzi tunayoyapigania. Katika hili ni lazima tukubaliane malengo ya mageuzi tunayozungumza. Kama kwa Kiingereza labda tungesema why reforms? Why? Why reforms? Kwa nini kila mmoja wetu leo ametanabahi, kila mmoja wetu anapigania tubadilike, tufanye mabadiliko? Lakini hapa pamoja na kauli zetu ni vyema tukatafakari kwa makini sana. Je, tunataka mageuzi ili uchaguzi uwe huru tu? Je, tunataka mageuzi ili vyama viongeze viti katika mabunge yetu au vishike dola? Tusipokuwa na mtazamo unaofanana katika dhamira na ulazima wa mageuzi, bila shaka hatutaweza kufikia mageuzi ya kweli. Mimi ninaamini kwamba tunahitaji mageuzi kwa sababu kwanza, mageuzi ni muhimu sana kwa uchumi na ustawi wa Zanzibar. Uchumi wa Zanzibar unategemea sana biashara ya bidhaa na huduma. Mambo yote hayo mawili yanategemea sana uwekezaji wa fedha nyingi na utaalamu wa hali ya juu. Ili kuvutia uwekezaji utakaoleta mabadiliko ya kweli ya kiuchumi, kivutio cha mwanzo ni amani na utulivu endelevu, sio ukimya wa msimu na sio amani yenye expiry date. Naomba nirudie kidogo. Sio ukimya wa msimu wala amani yenye expiry date. Kivutio cha pili kikubwa ni sera bora, taasisi madhubuti na mifumo ya kisasa ya kiserikali ya kuhudumia biashara na uchumi. Kivutio cha tatu ni uwezo wetu wa kushindana na ufanisi wa nchi za wenzetu. Hivyo malengo yetu ya mageuzi ni lazima yawe na maono mapana zaidi ya siasa na ushindani wa kiitikadi. Yawe ni mageuzi ya kujenga Zanzibar mpya, Zanzibar itakayosimama pahala inapostahiki. Mafanikio ya nchi kama vile Mauritius ambayo ni ndogo kidogo kuliko Zanzibar, Lazima yatufikirishe, pengine yatusute, ingawa si neno zuri ya kulitumia, kwamba Zanzibar ina mazingira bora zaidi ya kuweza kufika mbali zaidi kuliko nchi kama hizo. Pili, tunahitaji mageuzi kwa sababu ya wajibu wetu kama wazee na viongozi wa Zanzibar. Zanzibar ambayo ipo katika muongo wa kubadilika kizazi cha uongozi. Viongozi wa leo wengi ni kizazi kilichoshuhudia na kuishi na pengine kujenga mazoea ya nchi yetu ambayo yalijaa itikadi za siasa na hasa siasa za udhibiti na siasa za urasimu. Tupende tusipende, tupo katika mpito wa kuingia katika kizazi kipya. Takwimu zinatuonesha kuwa zaidi ya 70% ya watu wa Zanzibar ni wale waliozaliwa baada ya mwaka 90. Aidha, takwimu zinatuambia kwamba zaidi ya 48% ya watu wa Zanzibar ni walioko chini ya miaka 18. Kwa hivyo tuna taifa kijana sana kwa watu wake. Takwimu hizi zituoneshe kuona dhima kubwa tulionayo mbele yetu kwa kizazi hicho. Kizazi kinachoongozwa na kanuni ya kidunia badala ya taasisi zetu za kiitikadi. Kizazi chenye mtazamo na matarajio yanayoendana na dunia. Kizazi ambacho hakiwezi tena kudanganywa wala kufichwa mambo mengi ambayo hapo nyuma yalikuwa siri. Sisi sote kama wazazi na viongozi tuna wajibu wa kuwarithisha nchi iliyotayarishwa kuendana na dunia ya sasa, dunia ya kizazi hicho. Nchi yenye amani ya kweli, yenye utulivu, yenye mshikamano na mfumo utakaowapeleka mbele. Hatuna chaguo katika hilo, ni wajibu. Ni wajibu wetu sote. Na wakati wa kuanza kutekeleza hayo ni jana, sio leo, sio kesho. Tumechelewa, lakini bado tunaweza kuwahi. Jambo la tatu na la mwisho ni kuwa tumezungumza mengi. Suala la msingi na la muhimu ni kwamba tunasonga mbele vipi? Wengine wangesema way forward. Tunafikaje katika mageuzi tunayoyakusudia? Kwanza, naamini dira aliyotoa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika hotuba yake, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ni dira ya kutosha. Ili kutekeleza dira hiyo tunahitaji kuwa wakweli. Kuwa wakweli kweli kweli. Wakweli katika kauli zetu, wakweli katika matendo yetu. Hakuna mbadala wa hilo. Ile dhamira aliyosema Mheshimiwa Rais kuwa lazima sote tuwe nayo, ni kweli, lazima sote tuwe nayo. Tuwe waumini wa hilo. Mfano aliotuachia mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ni somo tosha. Alisimama katika kupigania amani, umoja na mshikamano hata katika mazingira ambayo ni ya kukatisha tamaa. Hata pale alipopingwa na kutishiwa na wafuasi wake mwenyewe. Aliamini kuwa hakuna mbadala wa amani na mshikamano. Hakuna mbadala wa hilo. Njia pekee ni nchi ifike pahala isimamishe utawala wa haki, utawala na utawala ulio bora. Alisimama na maneno ya mwanasiasa na mwanafalsafa maarufu wa Uingereza Bwana Edmund Burke aliyoyasema mwaka 1775 katika bunge la Uingereza wakati akiisihi serikali yake itumie njia za busara na utawala mwema katika kupambana na vuguvugu la kudai uhuru wa Marekani. Alisema, "A nation is not governed which is perpetually to be conquered." Kwa ufupi, nchi haiwezi kuongozwa kwa kutekwa kila siku.
Kutekwa maana yake ni kutumia nguvu katika kuendesha utawala wa nchi. Dhamira yetu isitishwe wala kuyumbishwa na changamoto za ndani au nje ya mirengo yetu ya itikadi. Na hapa ndipo inapokuja pia umuhimu ule ulioelezwa wa kuvumiliana. Pili, lazima tuamini tunaweza kujenga misingi ya kuendesha nchi yetu kwa misingi inayo akisi maendeleo ya dunia ya leo. Tunapenda sana wakati mwingine kulalamika mambo yetu Zanzibar. Likiharibika jambo lolote, tuna msemo tunaupenda, mambo yetu Zanzibar bwana, kama kwamba ni ugonjwa tumeletewa na mtu. Tunayo mifano mizuri ya kuiga. Turudi tena kwenye nchi inayofanana sana na kwa ukubwa na mazingira na nchi yetu, yani nchi ya Mauritius. Katika utafiti ulioendeshwa na taasisi ya Mo Ibrahim mnamo mwaka 2015 juu ya utawala bora, visiwa vya Mauritius vilishika nafasi ya kwanza barani Afrika. Utafiti mwingine uliofanywa mwaka huo huo na jarida maarufu la kidunia la The Economist la Uingereza mwaka huo huo limeiweka nchi hiyo katika nafasi ya 18 kati ya nchi 167 zilizofanyiwa tathmini duniani. Kama wao wanaweza, tujiulize kwa nini sisi tushindwe. La tatu ni lile la kutotonesha vidonda. Hili ni muhimu sana kama kweli tunataka kwenda mbele. Ni vyema sote kwa pamoja, maana hili linatuhusu sote. Pamoja na hadhari ya kutotonesha vidonda, kwa juhudi za pamoja tuvipatie dawa vidonda hivyo na vibaki kuwa kovu. Kwa hakika wananchi wengi ambao wamekuwa athirika kila wakati wa uchaguzi wamepoteza imani na siasa na mfumo wetu wa kuendesha chaguzi. Hili si la kupuuza hata kidogo. Wao sio tu wamekuwa wakitoneshwa vidonda, lakini wamekuwa wakipoteza viungo kimoja kimoja kila wakati wa uchaguzi. Ni wakati tukawafanya kuwa na amani, tukawaaminisha kwamba kwa vitendo kuwa yaliyopita si ndwele. Sasa tumedhamiria kuganga yajayo. Ni wakati wakaona tija ya dhamira hiyo. Nne na la mwisho, mageuzi na kurejea katika misingi bora ya kuendesha nchi yatampa amani kila mtu. Mara nyingi tunasahau kwamba hakuna askari hata mmoja, hasa wa hapa Zanzibar, anayependa kutesa ama kuua mtu. Maana wengi wao wamelelewa katika misingi ya kumcha Mungu. Wapo askari wengi tunawaita khamsa salawati, Mungu wazuri tu. Mwisho wa siku wanarudi katika jamii ya wale waliopambana nao. Kwa hakika wao mitafaruku hii ya kisiasa inawatia katika majaribu makubwa sana. Katika hili sio tu askari peke yao, hata viongozi wa tume za uchaguzi. Binafsi yangu nimekuwa karibu na wengi wa viongozi hao tokea uchaguzi wa mwanzo 95 hadi leo. Sipendi kuwasemea, lakini naomba sote tufahamu ni kazi ambao wengi wao wameijutia. Wapo ambao kuondoka kwao duniani kumechangiwa na mfadhaiko waliopata katika kazi hiyo. Wapo ambao wamehusia watoto wao na watu wao wa karibu kwamba hata siku moja wasikubali kufanya kazi hiyo. Sisemi haya kwa kusikia, ni kauli walizoniambia baadhi yao wenyewe. Mbali ya hao wapo wengi pamoja na majaji na maofisa waandamizi ambao mfumo wa siasa zetu umewatia katika majaribu makubwa ya maisha. Wakati umefika hawa wote tuwaokoe, tuwaache waishi kwa amani. Wanaofaidika ni wachache, wanaodhalilika ni wengi sana. Binafsi yangu nimeishi maisha hayo, nimeishi maisha yao, ndiyo maana nawaombea. Nilianza kuwa katibu mkuu na naibu mwanasheria mkuu tokea mwaka 93, wakati siasa hizi mpya za vyama vingi zikiwa kigori kabisa.
Nikawa mkurugenzi wa mashtaka na mwanzilishi wa ofisi hiyo mwaka 2002 kwa miaka 9 pia. Nadhani siasa zikiwa tayari zimeshaolewa. Nikaishia kuwa mwanasheria mkuu mwaka 2011. Sina hakika kama zilikuwa zimezaa au zimeshajukuu. Hivyo nasema yale yote ambayo nina hakika nayo kabisa. Ndugu mwenyekiti wa mkutano, naomba nimalizie kwa kutoa wito kwetu sote kuwa tunapaswa kuwa na dhamira ya dhati kama ambavyo Mheshimiwa Rais alituasa katika kufikia kwenye maridhiano ya kweli. Dhamira ya dhati inapimwa kwa matendo ya kila mmoja wetu. Hivyo haya yote tuliyoyaazimia yanapaswa kuwekewa utaratibu wa namna bora ya kuyatekeleza. Kila Mzanzibari anastahiki kufahamu kipi kitafanywa lini na nani. Ni kwa namna hii tu ndio tutaondosha kulaumiana na kutiliana shaka, kwani wahenga wanatuambia siku zote kuwa matendo ni fasaha zaidi kuliko maneno. Kwa mnasaba huo basi, niungane na Mheshimiwa Rais juu ya haja ya kuwa na chombo ambacho kitakuwa na wajibu wa kusimamia utekelezaji wa mapendekezo juu ya namna ya kuyafikia maridhiano ya dhati na ya kweli ya Wazanzibari. Ndugu mwenyekiti, ndugu washiriki wa mkutano, baada ya kusema hayo, sasa kwa heshima na taadhima naomba nichukue fursa hii kutamka rasmi kuwa mkutano wa kujadili masuala mahususi ya Zanzibar yanayohusu demokrasia ya vyama vingi vya siasa nimeufunga rasmi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar. Asanteni sana kwa kunisikiliza.